Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Monica, Mungu akubariki. Yes. Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Amenipa kibali kwa ajili ya kushiriki maneno ya Mungu pamoja nanyi. Amen. Mpo tayari? Mpo tayari? Yes. Kichwa cha somo kinasema, je, wewe ni ngano au ni magugu? Je, wewe ni ngano au ni magugu? Amen. Yes, twende moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka wa 30. Mstari wa 24 unasema, Yesu akawaambia mfano mwingine, akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ngano ilipoota na kutoa masuke, magugu nayo yakatokea. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamjia na kumwambia, Bwana, si tulipanda mbegu nzuri shambani mwako? Basi magugu yametoka wapi? Akawajibu, adui ndiye aliyefanya jambo hili. Wale watumishi wakamuuliza, je, unataka twende tukayang'oe? Lakini akasema, hapana, msiyang'oe, kwa maana wakati mking'oa magugu mnaweza mkang'oa na ngano pamoja nayo. Acheni ngano na magugu vikue vyote pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji wayakusanye magugu kwanza, wayafunge matita matita ili yachomwe moto, kisha wakusanye ngano na kuileta ghalani mwangu. Amen. Yes. Kwanza kabisa tunaanza na maana ya magugu. Amen. Magugu ni zao linaloota sehemu ambayo halikutakiwa kuwepo, na pia huzuia ukuaji wa mazao mengine. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, alikuwa akiwatolea mfano kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Alikuwa anafananisha ufalme wa mbinguni, mistari ya juu kwenye Mathayo, mistari ya juu kwenye hii chapter ya 13 ilikuwa inaongelea mifano mbalimbali ambayo Yesu alikuwa anaielezea kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Katika mstari wa 24 leo tutabeza hapa kwenye mstari wa 24 katika mfano wa magugu na ngano. Amen. Kwa hiyo kama nilivyosema, magugu ni zao linaloota sehemu ambayo halikutakiwa kuwepo na pia huzuia ukuaji wa mazao mengine. Ngano tunaijua, si ndio? Yes. Kwa ngano ni zao ambalo linaota kwa ajili ya chakula na mara nyingi linatumika baada ya kusagwa ili kupatikana unga, si ndio? Yes. Kwa hiyo katika magugu hapa ndo tutakapokaa zaidi. Kwa hiyo kwa maana ya kawaida magugu ni vikwazo au vizuizi ambavyo unaweza kukutana navyo katika safari yako ya kwenda mbinguni. Kwa maana ya kawaida kabisa, magugu ni zile challenges ambazo shetani anakuwa amezileta kwako kwa lengo la kufanya nini? La kukurudisha nyuma. Na ukija kuangalia katika mstari wa 26 unasema, lakini mstari wa 26 unasema ngano ilipoota na kutoa masuke, magugu nayo yakatokea. Nilipofika kwenye mstari nikajiuliza yani hapa ilikuwa na maana gani? Nikapata maana kwamba ngano ilipoota na kutoa masuke. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Kuna ngano kuota na kuna kutoa masuke. Manake masuke mnafahamu? Hamyafahamu. Masuke, nawaambie. Masuke ni sehemu ile ya juu ya ngano ambayo ile zao la ngano ndio linatokea. Amen?
Hapo umeelewa eh? Kwa hiyo kuna kuota, yani kuna kukua, lakini pia kuna kutoa nini? Masuke. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kuna mti lakini hauzai matunda. Lakini hapa amekuwa specific, amesema ngano ilipoota na kutoa masuke. Kwa hiyo kuota ni jambo lingine na kutoa masuke ni jambo la pili. Amen. Kwa hiyo hapa kwenye mstari wa 26 kuna uwezekano kabisa kwamba ukakua lakini usitoe matunda. Sisi kama Wakristo, matunda yetu ambayo tunayatoa ni ile ambayo ipo kwenye Wagalatia. Tumeambiwa kwamba matunda ni ile tunda la Roho. Amen. Yes. Ukija kwenye Wagalatia 5 utaona matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na hayo yote. Kwa hiyo kukua, sisi kama Wakristo inabidi tukue, lakini pia tuzae nini? Na katika kuzaa matunda hapo ndipo utakapoona kwamba kuna challenges ambazo zinatokea. Kama hauzai matunda hauwezi kukutana na challenges. Kama unaona kabisa kwenye utumishi wako au unapomtumikia Mungu haukutani na changamoto, inabidi ujiulize, Mungu unayemtumikia ni huyu ambaye aligawanya bahari ya Shamu au kuna Mungu mwingine? Amen. Kwa hiyo usipate shida pale ambapo utakutana na changamoto. Usiogope kwamba kwa nini changamoto kwangu peke yangu? Kwa nini challenges ziko kwangu peke yangu? Ni kwa sababu unafanya nini? Unakuwa. Amen. Kwa hiyo kuna msemo unasema kwa kawaida mti wenye matunda ndio unaupigwa mawe. Yaani kwa mfano kama umekutana na mwembe hapo, huwezi ukaurushia mawe na kati hauna maembe. Unaupiga kwa sababu gani? Ili upate majani. Kwa hiyo unapiga mwembe ili upate maembe. Amen. Kwa hiyo shetani atakutafuta kwa sababu ya kile kitu ambacho umekibeba. Shetani hawezi kumtafuta mtu ambaye hana impact kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Yaani matokeo yako wewe ya kutembea katika Roho tutaona kupitia matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama hautembei na Roho Mtakatifu, hatutaona tunda la Roho Mtakatifu kwako. Manake ni kwamba hatutaona furaha kwako. Manake ni kwamba hatutaona upendo kwako. Manake ni kwamba hatutaona uvumilivu kwako. Kwa hiyo shetani hawezi kukutafuta kwa sababu vile vitu ambavyo vinamfanya akutafute havipo kwako. Shetani anamtafuta mtu ambaye anatoa matunda ya Roho. Amen. Yes. Kwa hiyo Mungu atusaidie hapo, tuwe Wakristo ambao tutakuwa tunazalisha tunda la Roho. Amen. Kwa hiyo kama shetani atakutafuta kutokana na kwamba unamjua Mungu na yani una produce tunda la Roho Mtakatifu, inabidi usipate shida kwa sababu yani iko ndicho tulichoitiwa sisi wa Kristo. Amen. Kwa hiyo usipate shida, yani kama ukikutana na challenges ambazo zitatokea baada ya wewe kufanya nini? Kumshika Mungu. Amen. Yes. Sasa nikaenda mbele nikajiuliza, nilipofika mstari wa 30 nikajiuliza, kwa sababu mstari wa 30 ulikuwa unasema kwamba acheni ngano na magugu vikue vyote pamoja mpaka wakati wa mavuno. Sasa nilipofika hapo nikajiuliza, Mungu si anatupenda jamani? Kwa nini ameruhusu magugu? Kwa nini ameruhusu magugu? Kwa sababu huu mfano Yesu alikuwa anautoa kwa wanafunzi wake, na mistari ya chini inaenda kuelezea jinsi gani maana ya huu mfano. Na tunaona kwamba magugu ni wana wa ufalme wa giza, yani wale watoto wa Ibilisi, na aliyepanda hii mbegu ni Ibilisi mwenyewe, kwa sababu tunaona kwenye ile mistari ya juu kwamba mtu alipokuwa amelala adui yake akaja kupanda magugu katikati ya ngano. Maanake ni kwamba shetani tayari ameshakuja kupanda ile mbegu mbaya. Amen. Sasa nikawa najiuliza kwa nini Mungu anaruhusu, kwa sababu amesema kwamba viacheni vyote vikue.
Namshukuru Mungu kwa sababu aliniambia. Yaani yes. Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu aliniambia. Akasema hivi, ninaacha magugu ili mtambue kwamba mimi nipo. Anaacha magugu ili tutambue kwamba kuna nguvu yake ambayo inafanya kazi. Amen. Anaacha magugu ili tutambue kwamba yani anatembea na sisi, kwa sababu yani sisi kwa akili zetu hatuwezi kuweza peke yetu bila yeye. Kwa hiyo ameacha magugu ili kwamba tutambue kwamba yupo na sisi. Amen. Na pia sio tu kwamba tutambue yuko na sisi, lakini pia tumtukuze yeye, kwa sababu kikawaida hauwezi kupita peke yako kwenye magugu, kwa sababu kwa mfano kama ukiangalia kwenye ile picha na yani yameachana sana. Kuna picha zile ngano, unaona zile ngano ambazo ndo zimetoa masuke, alafu na hizi ambazo hazina masuke. Kwa hiyo haya ambayo hayana masuke ni magugu. Kwa hiyo unakuta zimeshikana sana. Ni ngumu ngano kufanya nini? Kuota, kwa sababu inakuwa imeshikana na yale magugu. Lakini hapa tunaona kwamba akasema kwamba acha vyote vikue, mpaka akasema acheni ngano na magugu vikue vyote kwa pamoja. Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba ni kwa sababu yeye nguvu zake zipo wapi? Zipo duniani. Ni kwa sababu yeye yupo pamoja na nani? Na sisi. Amen. Kwa hiyo hapo kwenye kutambua nguvu ya Mungu, tunaweza twende tukasome Zaburi 27, 28 mstari wa 7. Nasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Amen. Kwa hiyo nikaja kutambua kwamba Mungu ameruhusu ya magugu ili kwamba tumtegemee, ili kwamba tujue nguvu zake, yani tujue kwamba yeye yupo kwa ajili yetu. Amen. Kwa hiyo nilipofika kwenye huu mstari ukaniambia kwamba hata kama nikikutana na challenges inabidi nikikutana na challenges na nikavuka, inabidi nimwambie Mungu asante kwa sababu umenisaidia. Yaani Mungu ndio yuko anachokitaka. Hajaacha magugu, yani hajaacha magugu tu ili mradi, ameacha magugu ili tumtukuze yeye, ili tumsifu yeye. Sasa mstari huu Zaburi 28 mstari wa 7 anasema, basi moyo wangu unashangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Amen. Sasa nilipofika hapa nikamuuliza Mungu hii ina maana gani? Akasema kwamba unaweza ukawa uko kwenye, yani Mungu anaweza akakutokea kwako kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano kama mimi kwangu Mungu anaweza kawa yani naweza nikasema Mungu mimi kwangu ameonekana kama mwalimu, lakini kwako akaonekana kama mponyaji. Yes? Kwa hiyo anasema na kwa wimbo wangu mimi nitamshukuru. Kwa hiyo kile ambacho Mungu amefanya kwako inabidi umshukuru. Amen. Tusiende kwa Mungu kila siku kwa ajili ya matatizo yetu. Mungu anasema, neno la Mungu linasema yeye anaketi mahali pa sifa. Amen. Pale ambapo kama unataka Mungu afanye zaidi, wewe mshukuru. Amen. Kama unataka Mungu afanye zaidi, yani kama vile kumuongezea speed ya kufanya vitu vyako, wewe mshukuru. Amen. Yes. Kwa hiyo anasema na kwa wimbo wangu mimi nitamshukuru. Kwa hiyo haijalishi amefanyaje, amefanya kitu gani kwako, na alichokifanya kwangu mimi kinaweza kikawa na tofauti na kwako. Kwa hiyo kwa namna yoyote ambayo Mungu amefanya kwako, wewe mshukuru tu. Amen. Yaani wewe mshukuru tu, mshukuru kwa sababu hiko ndo anachokitaka, na ndo maana akaruhusu magugu kufanya nini? Kuwepo. Hajaruhusu magugu kwa, yani for no reason. Amen. Ameruhusu magugu ili kwamba tumshukuru. Kwanza tujue nguvu ambayo iko na sisi, alafu pili tumshukuru. Amen. Yes. Lakini pia Magugu yapo kwa sababu Mungu anataka tunyenyekee kwake. Yale magugu sio mazuri jamani. Yaani, kuna mtu anapenda challenges? Hakuna. Kwa hiyo Mungu anataka akituvusha tuseme kwamba nimevushwa na Mungu. Alafu pili, nisio na sababu ya kujisifu kwenye kile kitu ambacho Mungu amenivusha. Amen. Yaani unajua kujisifu manake ni nini? Kujisifu manake ni wewe ni zaidi ya Mungu. Yaani unajiweka kwenye position ambayo unaweza wewe bila nguvu za Mungu. Lakini unakuja kuangalia kwamba yani ni kweli Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Amen. Yaani hiyo ni kabisa iko wazi. Lakini huwezi kufanya vitu ambavyo Mungu anafanya. Hauwezi kufanya vile vitu ambavyo Mungu anafanya. Kwa hiyo hata kama utafanya kitu chochote, hauwezi kufikia ule ukuu wa Mungu. Yaani Mungu atabaki pale pale. Kwa hiyo anafanya hivyo ili kwamba uendelee kunyenyekea kwake, uendelee kusubmit kwake, uendelee kumsikiliza kwake. Na the more utakavyomsikiliza, the more ndivyo atakavyofanya kwako. Amen. Yes. Naomba muulize jirani yako mpaka hapa tulipofika. Muulize jirani. Mwambie jirani, kuna mtu asemi. Mwambie jirani, wewe ni gugu au ngano? Yes. Yes, yes, yes. Kwa hiyo hapo katika kunyenyekea tunaweza tukaenda kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Nasema, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Amen. Kwa hiyo Mungu anapenda tunyenyekee. Na kwenye kunyenyekea hapo ndipo utakapopata heshima. Amen. Unyenyekevu mara nyingi unaleta heshima. Yaani the more unavyo submit to God na the more ndivyo atakavyokuongeza wewe. Amen. Yes, lakini kiburi kinaleta uharibifu. Mtu yeyote ambaye ana neno la Mungu linasema yeyote ambaye anajikweza atashushwa. Amen. Nani anatamani kushushwa na Mungu hapa? Hakuna. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuendelee kujinyenyekeza. Yaani kokote ambapo tutapita, kokote ambapo tutavuka, atatuvusha. Tukumbuke kwamba ni yeye ndiye ambaye amefanya nini? Ametuvusha. Yes. Tunakuja kwenye kipengele kingine. Sasa magugu tayari yameshaachwa. Mungu amesema yaacheni yote yakue pamoja na nini? Na ngano. Sasa kivipi kama Wakristo tunaweza kuishi katikati ya magugu? Kivipi sisi Wakristo tunaweza kuishi katikati ya nini? Point namba 1 inasema kuwa na shauku ya kukua kiroho. Kuwa na shauku ya kukua kiroho. The desire for spiritual growth. Amen. Yes. Kukua kiroho haimaanishi tangu umeokoka una miaka mingapi. Sawa? Kwa sababu tuna ile, kuna mtu anakuja na kuuliza umeokoka lini? Yaani umeokoka tangu lini? Kukua kiroho sio namba ya miaka ambayo umeokoka. Sawa? Kukua kiroho ni kutembea katika mapenzi ya Mungu. Amen. Kukua kiroho ni kufanya yale Mungu ambayo amekuagiza. Amen. Kukua kiroho tunapata maana ya kukua kiroho pale ambapo tunakuwa karibu na Mungu. Na ukaribu wetu sisi na Mungu unakuwa determined na jinsi gani ambavyo tunalijua neno la Mungu. Yes. Kwa hiyo hatuwezi kukua kiroho afu tukaacha kulisoma neno la Mungu.
Katika maneno ya Mungu ndipo ambapo yanatuwezesha kufanya nini? Sisi kukua kiroho. Ukienda kwenye Yeremia 29 mstari wa 13, na kusoma neno la Mungu tu haitoshi, kwa sababu unaweza ukasoma neno la Mungu afu kama historia. Yaani ukaona kama kitabu cha hadithi, kwa sababu mule kuna hadithi nzuri. Kuna hadithi nzuri. Kwa mfano kama hadithi ya Esther. Yaani unaona, yani ukisoma unaona kama vile, yani kama vile kitabu fulani hivi. Yes. Kwa hiyo kusoma, yani kusoma tu haitoshi, lakini kumwambia Mungu, naomba nifundishe katika hili neno lako. Naomba nisaidie kusikia kile ambacho unasema na mimi. Amen. Naomba nisaidie kusikia kile ambacho kiko nyuma neno lako, kwa sababu tunaambiwa neno la Mungu li hai. Yaani kokote ambapo neno la Mungu litatolewa, yani kuna uhai. Sawa. Kwa hiyo mwambie Mungu kwamba naomba nisaidie kulijua neno lako. Naomba nisaidie kunifundisha kile kitu ambacho kiko ndani ya hili neno, kwa sababu katika kila neno kuna uhai. Amen. Kwa hiyo ukija kwenye hii Yeremia 29:13 nasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Sasa hapa nilipofika kasema, kwa hiyo unaweza ukamtafuta Mungu lakini sio kwa moyo wako wote, si ndio? Yaani kumtafuta Mungu ni jambo moja na kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote ni jambo la pili. Kwa mfano kama tunaweza kutolea mfano, tumeambiwa pale kwamba aliyepanda magugu ni nani? Ni Ibilisi. Na aliyepanda ngano ni mwana wa Adamu, yani ni Yesu. Kwa hiyo hapa shauku yetu ya kukua kiroho itategemea na yule mpandaji. Itategemea mahusiano yetu sisi na yule ambaye amefanya nini? Amepanda. Yaani kama uko mbali na Mungu, kukua kwako wewe, yani hesabia zero. Kama uko mbali na Mungu, kukua kwako wewe ni wewe kuwa karibu na Mungu. Maana yake ni kwamba ni wewe kulisoma neno la Mungu. Amen. Na kulisoma neno la Mungu kwa bidii kama nilivyosema. Yaani muombe Mungu akupe mafunuo. Yaani mara ya kwanza mimi nilikuwa nasoma neno la Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Alikuwa anatusisitiza. Yaani unakuta simu, anasema jamani, kila muda nyinyi mpo na simu. Kila muda mpo na simu. Kwa hiyo sasa anasema yani hata msome Biblia. Kwa hiyo unakuta unashika unasoma Biblia. Lakini unasoma Biblia kama nini? Kama hadithi. Hausomi Biblia kama yani Mungu nataka kusikia kutoka kwako. Mungu nataka unifundishe, kwa sababu hakuna kitu ambacho yani unaweza ukapitia alafu kisiwepo kwenye Biblia. Kila kitu ambacho unakijua kipo kwenye maandiko ya Mungu. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu kadri siku zilivyozidi kwenda, na hapa kanisani Pastor tunashukuru kwa sababu hakuna Jumapili ambayo inapita Pastor hajasema rudi ukasome neno la Mungu. Sasa nilipofika nikasema mbona kila Jumapili tunaambiwa, yaani kwani kuna nini huko kwenye neno la Mungu? Kwa hiyo namshukuru Mungu kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, ni unakuta Mungu anataka kwanza shauku. Yaani Mungu anataka kwanza upende hiki kitu. Yaani uamue. Useme kama Mungu, mimi nimeamua kujifunza kutoka kwako. Alafu yeye ndo anafanya zaidi. Kwa hiyo ile wewe kuamua ni hatua moja. Mungu anakupa hatua nyingine zaidi. Yaani kuna namna ambavyo utamuona, yaani haujategemea kama utamuona, lakini ni kwa sababu umefanya nini? Umechukua hatua. Amen. Yes. Kwa hiyo unapokuwa karibu na mwenye shamba lazima utakuwa kiroho. Atakusaidia. Kama tunavyojua jamani, mwenye shamba lazima aangalie mazao yake. Lazima amwagilie, lazima apalilie, lazima aekee mbolea.
Yes. Kwa hiyo Mungu hizo kazi zote atazifanya kwa sababu tumeamua kuwa karibu naye. Amen. Hawezi kubaki kama ulivyo kama uko naye. Lazima utengeneze mahusiano naye ili naye akusaidie. Kwa hiyo Mungu atatusaidia katika hizo process zote za ukuaji. Yaani ukiwa na Mungu wewe usijali. Yaani usiwe na shaka. Sio kama magugu hayata kusonga, lakini kutakuwa na mwagiliaji, lakini kutakuwa na mtu ambaye atakuwa anaweka mbolea. Kama kutakuwa na wadudu pale, kuna mtu atakuwa anaweka dawa ili wewe ufanye nini? Uendelee kukua. Amen. Kwa hiyo tujitahidi kukua kiroho, tuwe na shauku ya kukua kiroho. Alafu pia sio vizuri jamani kukaa kanisani muda mrefu alafu haukui kiroho. Unavokuwa haukui kiroho, unazuia hata watu wengine kuja kumjua Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linasema kuna nyakati ambazo wewe utakunywa maziwa na kuna nyakati ambazo wewe utakula chakula kigumu. Sasa wewe unapoendelea kunywa maziwa, hao ambao wanatakiwa kuja kuokoka watakunywa nini kama wewe miaka yote unakunywa maziwa? Kwa hiyo Mungu akusaidie wewe ule chakula kigumu ili uje kuwapa wengine nini? Maziwa. Amen. Yeah. Mwambie jirani yako jitahidi uache kunywa maziwa. Yes. Mungu atusaidie jamani. Na kukua kiroho itatuchukua maisha yetu yote. Yaani kukua kiroho sio jambo la siku moja, sio jambo la mwaka, yaani ni maisha yetu yote mpaka siku ambayo tutaondoka duniani. Yaani usije ukakutana na mtu akakwambia mimi nalijua neno la Mungu, yaani hata usitishike. Yaani usipate shida. We muangalie tu, mwambie wewe endelea na mambo yako. Kwa sababu kukua kiroho, yani unaweza ukasoma leo kitu, kesho ukaja kusoma ukapata maana nyingine kabisa. Kwa hiyo neno la Mungu ni jipya kila siku. Usije ukakutana na mtu akakupa pressure kwamba mimi nalijua neno la Mungu, yani mimi ni master wa neno la Mungu. Yaani wewe utaniambia nini? Kwa hiyo yani usipate shida. Yaani usiogope. Kwa sababu kukua kiroho itatuchukua maisha yetu yote. Amen. Yeah. Aya. Alafu pointi ya pili, jitamkie uzima kwako mwenyewe na kwa mazingira yako. Kivipi tunaweza kuishi katikati ya magugu? Lazima ujitamkie uzima kwako na mazingira yako ambayo yamekuzunguka. Speak life to yourself. Yaani mwambie, yani wewe sema tu mwenyewe. Speak life to yourself na your circumstances. Kwa sababu unakuta kuna mazingira fulani unayaona, yani yanakukatisha tamaa, lakini ukiongea yale mazingira yana respond. Na huwezi kuongea kama huna neno la Mungu. Amen. Huwezi kuongea kama huna neno la Mungu. Yaani unaweza kukuta huko kwenye situation ambayo labda hauna hela. Yaani maana hiyo ndo kubwa kidogo. Unakuta upo kwenye situation ambayo huna hela. Yaani ongea, kuna maneno ya Mungu mengi yanaongelea hiyo situation, na ukiongea mazingira yana respond. Huwezi ukaongea neno la Mungu alafu ukabaki hivyo hivyo. Huwezi. Umeona? Kwa hiyo umekutana na magonjwa utasema kwamba Mungu ulisema mimi, yani kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Amen. Ukisema kuna nguvu nyuma ya neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo ongea, yani ongea. Umeona kwamba sina nguvu. Neno la Mungu linakwambia yani atakuwa pamoja na wewe kokote uendapo. Amen. Kwa hiyo jitamkie, mwambie Mungu, Mungu umeniambia mimi utakuwa pamoja na mimi. Hautoniacha wala hautonipungukia. Siogopi kwa sababu uko pamoja na mimi. Amen. Yes, kwa hiyo tujitahidi, Mungu atusaidie kuwa na neno la Mungu. Amen. Yohana 14 mstari wa 6 unasema, Yesu akawaambia, mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu hapa anasema yeye Ndiye njia, kweli na uzima. Na hii point inasema kwamba speak life, jitamkie uzima. Amen. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ndo uzima. Maanake Yesu mwenyewe ndo neno. Amen. Yaani usitafute vitu vingine ili kujitamkia wewe uzima. Mwambie Mungu, tamka neno la Mungu kwenye situation ambayo unakutana nayo. Amen. Yes. Na kutamka kunategemea na kile kitu ambacho umekibeba ndani yako. Ndani yako umebeba nini? Muulize jirani yako, ndani yako umebeba nini? Muulize tena, ndani yako umebeba nini? Kama ndani yako kuna neno la Mungu, lazima utaongea neno la Mungu. Amen. Yaani kama ndani yako unajua kabisa kwamba kuna mstari huu mimi nikiusimamia ni neno la Mungu na ni hai, litanipa, yani litanisogeza zaidi. Kwa hiyo inabidi utamke. Tamka. Na kitu ambacho unakitamka kinakuwa determined na kile ambacho kiko ndani yako. Huwezi kutamka kitu ambacho hakiko ndani yako. Yaani kama ndani yako kuna uzima, utatamka uzima. Kama ndani yako kuna huzuni, tutaiona huzuni. Kama ndani yako kuna furaha, tutaiona furaha. Huwezi kutamka kitu kingine ambacho kiko tofauti na kilichopo ndani yako. Kwa hiyo neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yetu. Amen. Yes. Kwa hiyo katika situation yoyote, kuna wanafunzi hapa. Amen. Unakuta umepata marks ambazo sio nzuri, au unakaribia kwenye mtihani, unaona kabisa kwamba hapa mimi chenga. Yaani unaona kabisa hapa mimi stoboi. Jitamkie, kuna neno la Mungu linasema mimi ni kichwa na sio mkia. Kwa hiyo jitamkie. The more unajitamkia, the more vitu vinabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama kweli ulikuwa hauwezi, unaona kuna namna ambayo vitu vinabadilika. Amen. Yes. Kwa hiyo hapa huwezi kuweza hivyo vitu kama hauna bidii kwenye kumtafuta Mungu. Amen. Yeah. Tunakuja hapa kwenye swala la bidii. Mungu atusaidie kuwa na bidii katika kumtafuta yeye. Mungu atusaidie kuwa na bidii katika kumtafuta yeye. Tunafanya bidii kwenye vitu vyetu vingi tu, lakini hatufanyi bidii kwenye kumtafuta Mungu. Mungu atusaidie na atupe uwezo wa kuweka bidii katika kumtafuta yeye. Kama tunavyofanya bidii kwenye shughuli zetu. Kwa mfano, wangapi hapa ni wanafunzi? Sara. Yeah, unakuta wangapi wanajua, wanakumbuka ile statement ya zimamoto? Wangapi? Zimamoto ni ile hali ambayo unakuwa chuo hausomi vizuri ukiwa kwenye semester yako, unakuja kusoma karibia na nini na mtihani, si ndio? Yaani ile wiki moja before mtihani ndio unakuta hapo kuna vitini 6 hujamaliza. Kwa hiyo yani hapo mtu unakuta anasoma kwa bidii, yani anasoma na nguvu zote ili afanye nini? Afaulu. Na unakuta mtu anafaulu, yani sijui kuna nini kinaingia hapa. Yaani unakuta mtu anafaulu ni kwa sababu ya nini? Ya bidii. Lakini bidii amekuja kuiweka mwishoni, si ndio? Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na hiyo zimamoto style hata kwenye neno lake. Na kwenye neno lake manake ni kwamba tusifanye yani vitu mwishoni, tuvifanye kuanzia mwanzoni. Yani maisha yetu yawe zimamoto kwenye neno la Mungu. Amen. Jamani, mmenielewa hapo? Ile speed ambayo tutakuwa tuanze nayo mwanzo wa semester ndio tuanze, yani ndio inabidi tuanze nayo ili tuwe na matokeo mazuri. Mimi najaribu kufikiria yule mtu ambaye anafanya zimamoto karibia na mtihani anapata B, sijui kama angesoma kuanzia mwanzo wa semester angekuwa na GPA ngapi, mimi sijui. Lakini najua angekuwa kwenye nafasi ambayo ni nini, iko juu zaidi. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Zimamoto iwe ni lifestyle yetu. Yani spidi kwenye neno la Mungu. Yani tusiweke kipaumbele vitu vingine kwa sababu yani iko ndo Mungu ambacho ametuitia. Amen. Kwa hiyo tuweke bidii kwenye kumtafuta Mungu. Tunaona hata wazazi karibia na kulipa ada, watu ambao wanahangaika kupata hela. Kile kipindi cha Christmas kuja January, hela inakuwaga ngumu. Mzazi unakuta anahangaika. Si ndio? Lakini anapata. Kwa hiyo ile spidi ambayo tunaitumia kwenye shughuli zetu za kila siku, tuitumie katika kumtafuta Mungu. Amen. Yes. Na hapo Mungu atusaidie. Tujitahidi jamani. Hapa kuna watu tunajijua, mimi sitowauliza. Lakini kuna baadhi ya watu hapa hatuna hata Bible hard copy. Tunazo kwenye simu tu, mnajijua. Mungu akusaidie. Kwa sababu pale unaweza kutumia simu kabisa kabisa kwenye kusoma neno la Mungu, lakini baada ya muda pale inaweza ikatokea notification ukatoka ukaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tutafute hard copy Biblia ambazo zitatusaidia sisi kufocus. Yani unasema naweka simu yangu pembeni naizima, sitaki distraction yoyote. Yani maana hiyo ndo bidii jamani. Yani hapo ndo kumtafuta Mungu. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukafanya bidii kwenye neno la Mungu. Biblia jamani, shingapi? Shingapi Biblia? Tunanunua vitu vizuri, tunasuka, tunapendeza, lakini Biblia huna. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie sana hapo. Yaani nawashauri, mimi nitauliza. Nitauliza kama mna Biblia. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Yaani tuweke utani pembeni jamani. Tuwe na Biblia. Hey, kwa sababu mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Asante. Jamani, mambo ni mengi. Biblia ni muhimu, ile itakufanya ufocus. Hautaona notification jamani. Hautaenda Instagram kwa sababu pale ikija tu wewe utaama. Au SMS imekuja, SMS ya baby, kwani usimjibu? Lazima umjibu. Kwa hiyo weka simu pembeni, focus na neno la Mungu. Amen. Yeah. Neno la Mungu kwenye Mithali 8:17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni jambo moja, kumtafuta Mungu ni jambo la pili, lakini kumtafuta Mungu kwa bidii ni jambo la tatu. Inahitaji nguvu ya ziada, inahitaji kujitoa zaidi. Yaani tusitamani kuwa kama wengine, yani tutamani kuwa sawa sawa na neno la Mungu. Yaani Mungu anatuambia nini hapo? Amen. Mungu anatuambia nini? Anataka tuwe na bidii. Na bidii, yani bidii, yani jamani, bidii ni kujitoa. Bidii inabidi yani ujisacrifice. Sio rahisi. Amen. Hiyo ni point namba 2. Yeah. Point namba 3, kuwa makini na watu ambao unahusiana nao. Marafiki. Wakina nani unahusiana nao? Shetani akikukosa sehemu zote, atakupata kwa watu ambao wanakuzunguka. Shetani, unaweza ukasoma neno la Mungu, yani hiyo Biblia unayo hiyo tayari hard copy, umeacha ile ya soft copy ya simu, unaomba, lakini watu ambao unahusiana nao. Neno la Mungu kwenye Wakorinto wa kwanza 15:33 unasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Baada ya kusoma neno la Mungu, lile neno la Mungu nalifunika na nini? Kuna watu ambao wanaenda kuongea nao, unasema ni marafiki zako.
Mnaenda kuongea nini kule ambapo mnaongeaga? Ile ni jambo muhimu sana, inabidi kuliangalia. Ni jambo la kuliangalia sana, kwa sababu shetani atakupata hapo. Maanake hao ni watu ambao ni kipaumbele chako. Kwa mfano kama mimi nimepata challenges, yani nimepata challenge yoyote, lazima tu nitamwambia rafiki yangu, yani nitamuelezea, nitamwambia yani 1 2 3. Kama kuna siku nilishawahi, jamani, lakini namshukuru Mungu, nilimwambia mtu yani nasikia nachoka, yani nasikia nachoka. Sijui nachoka nini ila nachoka. Unajua alichoniambia? Unajua alichoniambia? Akasema Mungu yuko na wewe. Imagine ningekuwa na rafiki mwingine. Imagine ningekuwa na jipu huko. Yaani angeniambia kapumzike. Yaani achana na haya mambo jamani. Mbona mambo mengine hapo ya kufanya? Lakini hapana, akaniambia hapana, Mungu yuko na wewe, Mungu atakutia nguvu. Amen. Kwa hiyo tujitahidi kuangalia ni wakina nani. Tafuta watu ambao wanakusogeza karibu na Mungu. Rafiki yako Mungu anaweza kumtumia kusema na wewe. Yaani anaweza kabisa. Yaani mimi mwenyewe, yani mimi ni ushuhuda hapa. Mimi Mungu anaongega na mimi mara nyingi. Ananiambiaga yeye vitu vyake, lakini naonaga mara nyingi anatumiaga watu wangu wa karibu. Kwa hiyo sasa kama ningekuwa na magugu ndo watu wangu wa karibu, sijui ningekuwa wapi. Yaani mwenyewe ningekuwa gugu. Vile ulivyo anasema nionyeshe marafiki zako nikwambie tabia yako, si ndio? Kwa hiyo yani mimi mwenyewe ningekuwa kama wao. Kwa hiyo marafiki wana nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Amen. Mimi namshukuru Mungu. Kuna siku niliamka sasa. Kuna siku niliamka, hiyo siku sikuwa sawa kabisa, yani sikuwa sawa. Alafu sikuwa sawa, nilikuwa natafuta mtu wa kuongea naye. Nilikuwa natafuta mtu wa kumuelezea, yani unajua una kitu unataka kumwambia mtu, lakini namwambia nani? Alafu atakipokeaje? Umeona? Yaani kuna kitu ndani, yani najua ninachokipitia. Nimemwomba Mungu anisaidie. Sasa hapo sijui Mungu kanijibu kwa sababu mbona kipo? Alafu kinanisukuma, yani nimwambie mtu. Na naona ndo nikimwambia kinatoka. Sasa nikakaa, kuna mtu nilikuwa namtegemea nitamwambia. Kuna baadhi ya watu nimeshare nao hiki kitu na hisi watakumbuka. Kuna mtu nilitamani nimwambie, sasa yeye akawa busy. Kumbe sasa Mungu anatuwazia mawazo mema jamani. Yaani Mungu ni mzuri. Akili zako zinapofika mwisho, yani yeye ndo anapoanza. Kwa hiyo nikawa nimemwambia, yani sasa sina mtu hapo wa kumwambia, na nimemwambia mtu kwamba nataka niongee na wewe. Sasa yeye yuko busy. Nikaposti status kitu. Jamani, simu zetu tuzitumie kwa neno la Mungu. Amen. Tusitumie tu kwenye memes. Tuhubiri kwenye simu, kwa sababu Mungu anaongea jamani. Kuna kitu unaweza kwa kiposti kwenye simu afu kikawa msaada kwa mtu bila wewe kujua. Yaani kitu kiko wazi kabisa. Kwa hiyo tujitahidi, sio memes tu kila siku. Weka pale scripture. Kuna mtu nakwambia, kuna mtu atapitia atasoma, weka pale. Isiwe tu kwa ajili ya memes na video za comedy. Amen. Basi mimi nikaweka ile status. Nilivyoweka ilikuwa mchana. Sasa huyo dada yangu pia ni rafiki yangu, hatasikia tu. Yaani yeye ataisikia. Sasa ilikuwa mchana. Akaniambia, mimi niliweka tu status. Yaani nimeweka status. Sijui kama alikuwa mtu wa kwanza au wa pili. Akaniambia, Anita, unapitia nini? Umekutana na nini? Na mimi niliweka status ya scripture kama ya kutia moyo, yani ninajitia moyo tu. Mimi yani ninachopitiaga yani waga na sasa msije mkaenda kwenye status zangu. Kwingine naweka tu jamani, sio vitu ambavyo napitia. Yes.
Waga naona ni yani natakiwa nijitie moyo. Kwa hiyo sasa wakati najitia moyo sijui namtia moyo nani huko. Kwa hiyo waga naweka tu. Sasa alivyoona akaniuliza unapitia nini? Nikamwambia. Kwanza nikaogopa. Sema yani from nowhere tu mtu akuuliza unapitia nini, ina make sense jamani? Yani umeweka status alafu mtu anakuuliza unapitia nini, ina make sense? Nikamwambia dada, mimi niko yani najisikia vibaya. Yani nasikia moyo wangu unaniuma. Akasema kwa nini? Akaniambia yule dada ni mtumishi wa Mungu, yani ni mtu ambaye anampenda Mungu. Akaniambia nimeota unalia. Alafu ni rafiki yangu ananitaniaga, akasema mimi nilivyomwambia kwamba kuna kitu nakipitia kigumu, akaniambia yani wewe ndo unanifanya mimi unaniotesha ndoto mchana kweupe. Yaani mimi nashindwa kufanya kuota ndoto nyingine na kuota wewe. Yani she is so funny. Kwa akasema yani baadaye nikamuelezea. Akanitia moyo, akaniambia Nita usijali. Kwa hiyo kwenye ndoto aliniona nalia. Yaani aliniona nalia. Na kumbuka ni mchana. Umeona? Na situation ambayo nilikuwa naipitia yani ilikuwa ni ngumu kwangu. Kwa hiyo nikamuelezea, akanitia moyo. Sawa. Hapo nimetolea huo mfano kwa sababu ya marafiki. Jamani, huko tulikotoka kote ni kwa sababu ya marafiki. Sasa una rafiki gugu, una rafiki ambaye hamjui Mungu, una rafiki ambaye yani yeye yuko busy na maisha yake, yuko busy na mambo yake. Hata sauti ya Mungu hawezi kuisikiliza. Kwa mfano kama huyu dadangu mimi angekuwa hamjui Mungu, angekuwa manake yani matokeo ya kusikiza sauti ya Mungu, yani Mungu ataongea na wewe. Kwa hiyo ataongea na wewe hata kwa watu wengine ataongea tu na wewe. Kwa hiyo nafikiria kama ningekuwa sina uhusiano naye, sijui ningepata wapi majibu yangu. Hadi baada ya kuongea naye nikapata amani. Hata yule mtu ambaye nilimfikiria kuongea naye sikuweza tena, kwa sababu mpaka nikamwambia mimi sina tena kitu cha kukwambia, nimeshamaliza. Kwa sababu tayari nimeshapata sehemu ya kuongea. Amen. Kwa hiyo marafiki watatusogeza karibu na Mungu. Marafiki yani Mungu atawatumia kuongea na sisi. Rafiki ambaye hakusogezi karibu na Mungu atakuweka mbali na Mungu. Put in mind that. Yani inabidi uweke kwenye akili yako. Kisichokusogeza karibu na Mungu kitakuweka mbali na Mungu. Namuona Daudi na Jonathan. Jonathan alikuwa rafiki mzuri kwa Daudi. Ukija, yani kama ukitaka kuona, nenda kasome Samueli wa kwanza mstari wa 20. Daudi jinsi ambavyo alikuwa anahusiana na Jonathan. Jonathan alikuwa ni mtu mwenye hekima. Jonathan alikuwa ni mtu mwaminifu, alikuwa na hofu ya Mungu. Nenda yani wewe nenda kasome kwenye hiyo First Samuel. Nenda kasome pale. Soma alafu utaona ni jinsi gani ambavyo walikuwa, yani walikuwa ni marafiki, lakini urafiki ambao ulikuwa, yani ulikuwa ni urafiki wa faida. Sio tu urafiki jamani wa kuwasema watu. Sio tu urafiki jamani wa kusema vitu vya watu. Inabidi tuwe na marafiki ambao watatusogeza karibu na Mungu. Amen. Yeah. Kuna nyakati utakuta unakata tamaa, si ndio? Kuna nyakati unakuta yani unavunjika moyo. Lakini rafiki atasimama, atasema na wewe. Rafiki atasimama, atakutia moyo. Rafiki atasimama, atakuombea. Kuna marafiki zetu jamani, hata tukiwaambia tuombe, atakwambia mimi nina vidonda vya tumbo. Pastor anasemaga hapa, anatoa mfano, anakwambia mimi ninaumwa na vidonda vya tumbo. He. Hata yani hapo mtumishi Mungu akuwezeshe uvuke hilo swala. Yani mimi naumwa. Umeona? Kwa sababu yani habebi mzigo wako. Yani ni yeye. Amen. Kwa hiyo tubebe, yani tuwe na marafiki ambao watatubeba kwenye zile nyakati ambazo tutakuwa tuko chini. Jamani, hatuwezi kuendelea. Yani asikwambia mtu hey, maisha ya wokovu sio marahisi kama tunavyofikiria. Ni magumu.
Yaani asikudanganya mtu akakwambia ukiokoka yani ni mseleleko, eh? Hey, sio rahisi. Tunahitaji watu ambao watatuinua pale ambapo tutachoka. Tunahitaji watu ambao watatubeba. Tunahitaji watu ambao watabeba mizigo yetu. Yaani watatusaidia. Sio kubeba, watatusaidia. Yaani Anita, unapitia situation hii, twende, Mungu atakusaidia. Twende, Mungu atakuwezesha. Twende, Mungu atakuvusha. Amen. Kwa hiyo tusiwe tu na marafiki, ili mradi marafiki. Umeona? Na tuna makundi tofauti tofauti. Unakuta yani kuna marafiki zako sana, yani katika cycle yoyote ambayo upo, yoyote. Yani yoyote, unakuta kuna kikundi chako cha watu 10. Tuna vikundi humu ndani. Hey. Kuna watu 10. Hao watu 10 wanamjua Mungu, wanamtafuta Mungu. Kuna kikundi cha watu 5, hata kazini, hata shuleni. Yani unasema kabisa hawa wanangu. Si ndio tunavyowaita jamani? Hawa marafiki zangu hawa. Hawa wana. Hawa wana hao inabidi wamjue Mungu. Amen. Inabidi wajue neno la Mungu. Amen. Yes. Kwa hiyo inabidi tuweke kwenye akili kwamba yes, tunaenda kumaliza, tunamaliza. Yaani almost. Asante Yesu. Kitu ambacho hakitakupeleka karibu na Mungu. Weka kwenye akili, kwenye marafiki. Kitu ambacho hakitakusogeza karibu na Mungu kitakutoa karibu na Mungu. Yaani utakuwa mbali na Mungu. Amen. Tunaweza kusimama. Yes. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kujua kwamba tuko duniani lakini tunamhitaji. Amen. Tuko duniani lakini tunahitaji nguvu zake. Tunahitaji mkono wake. Tunahitaji atuguse, tunahitaji atusaidie. Tunahitaji atupe nguvu, kwa sababu magugu kama tulivyoona kwamba ni challenges. Na magugu ni ibilisi ndo ameyaweka. Yaani ibilisi ndo ameyaweka. Mpandaji wa magugu anasema ni ibilisi, na magugu ni wana wa ibilisi. Lakini ngano ni wana wa ufalme. Ngano ni mimi na wewe. Kile kitu ambacho Mungu amekipanda ndani yetu, twende tukamuombe akikuze yeye. Twende tukamuombe akiongeze yeye, kwa sababu hatukuomba apande ndani yetu, ni upendo wake tu ndio maana ameipanda ile mbegu. Kwa hiyo twende tukamwambie Mungu asante kwa sababu umepanda mbegu ndani yetu, na wewe ndio utakayetusaidia kuikuza. Wewe ndio utakayetuwezesha kukua katikati ya situation ambazo ni ngumu kwetu. Amen. Yeah, twende tumwombe Mungu. Baba, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuwa ni Mungu mwenye uweza. Asante.